Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, lazima ujue kwamba kila unapoona ndoto hizi, iwe ni moja, ni mbili au ni zote, jua moja kwa moja kwamba fursa yako ya kiutajiri hapo ndipo hufungwa, lakini pia na mambo yanaanza kuharibika. Watu wengi hapa duniani tumejikuta kwamba tunakuwa vizuri, lakini tunapoota ndoto fulani mambo ndipo huanza kuharibika, au kuna vitu huwa vinatokea ghafla, tunashuka, tunakuwa hatujui. Lakini jaribu kufuatilia vizuri, huenda unapokuwa unakutana na hizi ndoto 20, mambo ya kiuchumi, mambo ya kimafanikio, mambo ya baraka, mambo ya kazi, ndipo huanza kuharibika. Kwa hiyo kumbe, unapoota ndoto hizi 20, chukua hatua haraka. Ukisoma kitabu cha Isaya 29:8 anakuambia hivi kwamba tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini amkapo kumbe anazimia, na nafsi yake ina tamani. Hivi ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima Sayuni. Kwa kumbe kuna vita inakuwa inakuja, unaota mambo unayaona, lakini kuna mambo yanaharibika. Sasa ukiota ndoto hizi 20, jua si kawaida, chukua hatua haraka. Ndoto ya kwanza, unafanya mapenzi ndotoni. Ukiwa unafanya mapenzi ndotoni, ina maana unavuta roho ya jini mahaba ambaye huwa anakuja kuharibu uzao, kuharibu ndoa, kuharibu familia, kuharibu uchumi, kuharibu hatima ya maisha yako. Ndio maana unapoota unafanya mapenzi kwenye ndoto na mambo huku yanafungwa, muda mwingine hata mchumba unakosa, au wengine wanakukimbia, au majanga yanaanza kukuandama, au maskini unaanza kukuandama, unashuka kiuchumi, jua ni roho ya giza inaandama maisha yako. Lakini cha pili, unaota upo kijijini kila wakati, kijijini kila wakati, tena sehemu ulikozaliwa. Hii ni ishara kwamba unatoka kijijini, unatoka mjini unaenda kijijini, ishara ya kushindwa kurudi nyuma. Watu wao wanahama kutoka kijijini kwenda mjini kwa ajili ya maendeleo, lakini wewe ukiona unatoka mjini unaenda kijijini au kila wakati upo kijijini, ni ishara ya kurudi nyuma, ni ishara ya vifungo vya kifamilia, vifungo vya kiukoo, au mambo yaliyotengenezwa na ukoo, au watu wa giza wa ukoo wanaolenga kukurudisha nyuma na kuharibu hatima yako. Lakini lazima ukanseli. Ndoto ya tatu, unaota unajikojolea kitandani au unajisaidia kitandani. Na wengine unashangaa unaota unajikojolea na asubuhi unaamka kabisa mkojo unauona au kinyesi unakiona. Ndoto hizo ni hatari sana, ambazo zinakuwa zinaleta aibu, zinafunga uchumi, zinaleta magonjwa, zinaleta matatizo, zinaleta vifungo na zinaharibu hatima ya maisha yako kabisa. Kwa hiyo unapokuwa umeota hiyo ndoto usije ukapuuza. Lakini ndoto ya nne, unashangaa unaona wanyama kwenye ndoto, wanyama mbalimbali kwenye ndoto, labda unaona mbwa, unaona paka, panya. Wale wote ni wanyama ambao wanakuja kuleta majanga, wanyama mbalimbali wengi wengi tu. Au unaota wanyama wamefungwa kwenye ndoto, au ng'ombe anakukimbiza, au wanyama fulani. Ukiwa unaota wanyama kwenye ndoto, jua moja kwa moja unaandamwa na roho ya giza. Ina maana ni adui anakuwa anafuata kukuandama. Au ukiota mnyama amefungwa, ni ishara kwamba hatima ya maisha yako, fursa yako, uchumi wako, biashara yako, kuna watu maadui wanavifunga kwa jina la Yesu, lazima uvikansel. Lakini ndoto ya tano, unaota umevaa nguo, hujavaa nguo kabisa. Unapoota upo uchi, ni ishara kwamba ya aibu, kukosa mwelekeo, kuchanganyikiwa, kuaibika, kukosa utukufu, kukosa kibali, kukosa heshima. Ina maana mambo yataanza kuharibika. Lakini ndoto ya sita, mayai yaliyovunjika au kuoza. Mayai kuvunjika ni ishara kwamba fursa inakosa, inaharibika. Kila kitu unachokifanya hakileti matokeo. Ina maana ndani ya yai kuna kiini, kiini kile ndo kitu ambacho kinakuja kuleta mtoto au kinachoweza kulika. Sasa ukiona yai limevunjika, ina maana kuna mambo mazuri unakuta yameharibika, au yai limeoza, ina maana hakuna chochote kile, unakuta kila unachokifanya kinaoza na hakizai.
Lakini ndoto ya saba, unaota mtu amekufa au vitu vimekufa au wazazi wamekufa au mtu amekufa. Ukiota kitu chochote kimekufa, mzazi au ndugu au jamaa au chochote kile, hiyo ni ishara ya kupoteza. Ndio maana watu wengi wanapokuwa wanaota wazazi wao wamekufa au wanaongea na maiti, mambo huwa yanaanza kuharibika. Kwa hiyo unapokuwa unaona maiti maiti, ina maana lazima ujue kwamba ufalme wa nuru na ufalme wa giza haviwezi vikachangamana. Ina maana kuna mipango ya kutoka kwenye ulimwengu wa giza vinaathiri hatima ya maisha yako na vinachukua siri ya mafanikio yako ili viharibu. Lakini nane, unashangaa meno yako yanakatika au yanadondoka au yanachomoka. Hiyo ni ishara ya kupoteza utukufu, kupoteza thamani, kupoteza mvuto. Ndio maana unashangaa kwamba inawezekana ulikuwa ni kazini unafukuzwa kazi, ulikuwa ni mwanasiasa mkubwa unakosa cheo, ulikuwa na cheo, ulikuwa na kibali, unapoteza kibali, sababu meno huwa ni ishara ya sura, muonekano mzuri. Ndio maana mtu mwenye mapengo atafanya kila mbinu yoyote afunike mdomo wake ila asionekane. Kwa hiyo kumbe meno yanatengeneza heshima, kibali, sura nzuri, mvuto. Yakishaondoka, jua kila kitu kitaanza kuharibika. Lakini pia unapoota umepotea au umefungwa sehemu au umetegwa sehemu, labda ulikuwa unapita sehemu ukabanwa, huwezi ukatoka, au umejikuta umefungwa kama ni pingu au chochote kile, au unajikuta kwamba wewe unashangaa unapotea, ulikuwa unaenda sehemu umepotea njia kabisa. Hii ni ishara ya kupoteza fursa, kupoteza mwelekeo, kupoteza hatima, kuharibikiwa kila kitu ambacho unakuwa unakianzisha kwamba kinaishia njiani na kinaharibika. Lakini ndoto ya 10, kila mara unakula na unakula vitu visivyoeleweka au unakula vitu vichafu au vitu vilivyooza. Ukiwa unaota unakula vitu vilivyooza, vichafu, vina wadudu au visivyoeleweka, au chakula unapewa na mtu ambaye haeleweki, muda mwingine anajificha, anakupa wewe hujui ni nani. Ndugu yangu, hiyo ni hatari sana. Hata kama unajua, lakini ukiwa unaota unakula kula ni mbaya. Sio ndoto zote za kula ni mbaya, inategemea unakula nini. Kama unakula matunda yaliyoiva, hiyo ni ishara ya baraka. Kama unakunywa maziwa ni ishara ya baraka. Kama unakula mhindi mbichi ni ishara ya baraka. Lakini kama unakula mavyakula vyakula tu ovyo ovyo, hiyo ni ishara ya kupachikwa vitu vya kichawi, magonjwa, ushirikina. Adui anakuwekea sumu ili aanze kuharibu kila kitu chako, iwe ni uchumi, iwe ni biashara, iwe ni mafanikio. Ndio maana unaweza wote kwamba unakula mara unaamka una kichefuchefu hadi unaanza kutapika. Hiyo ni ishara ya nini? Kwamba kuna uchawi ulikuwa umeweka kwenye maisha yako, kwa hiyo Mungu anakusaidia kuondoa. Au unapoota unatapika mavyakula ambavyo umelishwa, na maana Mungu anakusafisha na kuondolea kila aina ya uchawi na vitu vichafu ambavyo adui alikuwa anaviweka kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya 11, kila mara unaota upo shule ya msingi ulipomalizia. Unaota muda mwingine hata uoni kama unatoka shuleni, unabaki shuleni, ndoto inaisha, yani unabaki shuleni au ulikuwa darasani au yani unahisi mazingira ya shuleni. Hiyo ni ishara kwamba giza lilianza kukufata kipindi hicho. Ina maana kuna adui alikufunga, alifunga fursa yako, usiendelee, usifanikiwe, usipate kazi, usipate biashara, usifike kokote. Kila unachokianzisha, kila fursa unayoipata isiweze kufika kokote. Kwa hiyo inakuwa ni ishara ya adui ya kuzidi kufunga hatima ya maisha yako. Kama tunavyojua maandiko yanasemaje kwamba ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 4, amini sura ya 4 mstari wa 13 anakuambiaje? Mshikeni sana elimu usimwache aende zake. Na elimu ni ishara ya kupanda. Sasa kama unajikuta wewe unarudi chini baada ya kupanda juu, ina maana ni ishara ya kurudi nyuma, kushindwa kufanikiwa, kushindwa kusonga mbele na kuzidi kuharibikiwa kila kitu. Lakini ndoto ya 12, unapoota unazama kwenye maji. Kuzama kwenye maji ni ishara ya kupotea, kupoteza fursa, kupoteza uhai, kifo, magonjwa, roho ya jini mahaba, roho ya majini na mashambulizi ya kipepo. Kwa ndio maana ukifuatilia roho za giza zote zinakaa baharini au kwenye maji. Kwa hiyo hapo unakuwa unazamishwa ili uharibiwe kila kitu, uvunjiwe, uibiwe na uharibiwe. Lakini ndoto ya 13, unapoota unadondoka au unaporomoka kutoka kwenye kilima au unadondoka kwenda bondeni au unapanda mlima unaporomoka unarudi chini. Hiyo ni ishara kwamba kila utakachokifanya kitakuwa kinarudi chini. Unaanza vizuri lakini unaishia pabaya. Unaanza ukifanikiwa sana lakini mwisho unaanza kurudi kwenye umaskini. Na maana ni ishara ya kushindwa kuendelea, kushindwa kusonga mbele, kushindwa kupiga hatua kwenye maisha. Lakini ndoto ya 14, unapoota unakimbizwa au unafukuzwa na wanyama au mtu.
Ndoto ya kufukuzwa na wanyama au mtu ina maana ni fursa yako inaenda kunyang'anywa, unaenda kudhurika, unaenda kuharibiwa, ina maana kila unachokifanya wewe utakuwa na hofu, utakuwa na mashaka, utakuwa na ujasiri wa kuweza, kwa sababu utakuwa unashindwa kwenye pambano, unawakimbia maadui, unakimbia fursa, unakimbia mafanikio, ina maana unaelekea kwenye umaskini. Lakini ndoto ya 15, unapoota unashindwa pambano kwenye ndoto. Let's say ulikuwa na mtu unapambana naye, au ni mnyama unapambana naye, au ni kitu chochote, au ni zimu, au ni chochote unapambana nacho, lakini unaona kinakushinda hadi kinakuangusha au unakimbia. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba wewe unashindwa kiroho, hauna nguvu ya kuhimili. Unachotakiwa ujue kwamba vita yetu hapa duniani si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Ukiona kila wakati unashindwa, zidisha maombi, zidisha kufunga, zidisha kumwomba Mungu, zidisha kuomba rehema, ili Mungu akusaidie, akupe nguvu kiroho. Ina maana hapo huna nguvu kiroho, ina maana ni adui, ni rahisi sana kukudhuru, kukutengenezea magonjwa, kukuharibu, kuharibu fursa yako na kukuharibia maisha kwa ujumla. Lakini ndoto ya 16, unashangaa unapita kila wakati unaota unapita maeneo ya makaburi au upo makaburini. Hiyo ni ishara ya kurudishwa nyuma, kuongea na roho za giza ambazo sana sana zinaleta umaskini. Kumbuka maandiko yanasemaje? Shetani alikuja kuvunja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kuwa kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Na kama tunavyojua roho za giza nyingi zinakaa maeneo ya makaburi. Sasa unapokuwa unaota makaburini, ina maana unatengenezwa hata kuja kuwa mchawi, au unatengenezwa kuja kuharibiwa na kubeba roho za umaskini, roho za kukata tamaa, roho za vifo, roho za kushindwa, roho za kafara. Kwa hiyo lazima ukanseli kila mipango ya adui juu ya maisha yako. Lakini ndoto ya 17, unapoota mbele yako kuna shimo kubwa sana, mbele yako kuna shimo kubwa. Wengine unaweza ushangae unaota mbele kuna shimo kubwa sana na refu, lakini pia kuna moto unawaka. Ni ishara ya Mungu anakuonya kwamba lazima uache dhambi, acha njia zisizofaa, acha kuzidi kufanya vitu, kwa sababu kuna adui ameshaandaa kujikwaa kwako. Unachotakiwa ni kuomba rehema na kumsogelea Mungu zaidi ili adui ajitenge na wewe. Ina maana hiyo ni ishara kwamba utakuwa unapoteza, kukosa mwelekeo au kudumbukia kwenye tatizo au kifo kinakuandama, lazima ukanseli kwa jina la Yesu Kristo, au ajali kukuandama lazima ukanseli. Lakini 18, unapoota moto unateketeza mali zako au vitu vyako, hiyo ni ishara mbaya sana. Au unashangaa mtu anaiba mali zako au anachukua vitu vyako, ni ishara ya kupoteza, ishara ya hasara, ishara ya kushuka kiuchumi, ishara ya kupoteza mwelekeo, kupoteza kazi, kupoteza cheo, kupoteza nafasi. Ni ishara ya kurudi kuteketea na kurudi chini kabisa. Kwa hiyo ni ishara ya kufilisika. Iondoe na iteketeze kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Lakini ndoto ya 19, unaota unaachwa na usafiri au unapata ajali. Inawezekana ulikuwa umesubiri usafiri, ni ndege, ni gari, ni baiskeli, chochote kile, unakuta wewe unaachwa, unakuja kujua oh, ndege imeshaenda au usafiri umeshaniacha au gari imeshaniacha. Hiyo ni ishara kwamba utachelewa. Kila chochote utakachokuwa unakifanya wewe hakitosonga mbele, kwa sababu fursa zitakuwa zinakuacha, mafanikio yanakuacha, watu muhimu unawapoteza, vitu vya msingi unavipoteza. Lakini pia unapoota unapata ajali, ni ishara ya kukosa mwelekeo, ishara ya kifo, ishara ya kupoteza, ishara ya kupata hasara, ishara ya kukosa mwelekeo. Kwa hiyo cancel. Ndoto ya 20 na mwisho, unapoota kila mara unaendeshwa na mtu usiyemjua, iwe ni kwenye baiskeli au ni kwenye gari. Kumbuka baiskeli, gari, ndege huwa ni ishara ya fursa, hatima ya maisha yako, kwamba wewe lazima uwe ni rubani wa maisha yako. Sasa ukiwa na wewe mwenyewe unajiendesha, ina maana Mungu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, unaendesha maisha yako, unajua unakokwenda na utafanya nini. Lakini unaota unaendeshwa na mtu usiyemjua, ni ishara ya kuna mtu amebeba hatima ya maisha yako, anapata faida. Wewe unafanya kazi, mwenzako anapata faida. Wewe unatafuta kufanikiwa, kuna mwenzako anafanikiwa, anakupelekesha. Ina maana nyota yako inatumiwa na mtu mwingine, mafanikio yako yanabebwa na mtu mwingine, unaelekezwa kufanya vitu ambavyo si hatima ya maisha yako. Kwa hiyo jichunguze, hakikisha unaondoa kila giza linaloongoza maisha yako ambalo hulijui. Unapokuwa umeota ndoto hiyo, hakikisha unaomba, unafunga mfungo wa siku 3 masaa 12 kwa jina la Yesu Kristo. Una kanseli na kuomba rehema kwa Mungu kwa Zaburi ya 51.
Lakini pia na Zaburi ya 27. Lakini pia hakikisha unamshukuru Mungu kwa kukuonesha, kwa sababu Mungu amekufanyia wema, amekuonesha ili uchukue hatua. Unapomaliza omba msaada wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Lakini pia tumia damu ya Yesu Kristo kunywa, kuoga na kusambaza kwenye fursa za maisha yako na kufungua malango yako kwa jina la Yesu Kristo. Tumia damu ya Yesu Kristo. Lakini kama una vifaa vya kiroho, ni maji na mafuta, umeviombea, vimeombewa, hakikisha pia unavitumia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia tumia vifungu hivi vya Biblia. Tumia Isaya 44, 24, 25, tumia Hesabu 23, 23, tumia Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 37 hadi 40, tumia Zaburi ya 23, tumia Zaburi ya 118 mstari wa 17, tumia Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19, tumia Kumbukumbu la Torati 33, 24, 25, tumia Isaya 60, tumia Kutoka 23, 23 hadi 28, tumia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14, na mwisho kabisa malizia Mathayo sura ya pili mstari wa 9 mpaka 12. Ukitumia kwa imani na kupa uhakika Mungu atabadilisha. Lazima ujue kwamba Mungu anapokuonesha hivyo si kwa ajili ya kukuogopesha. Unapoota ndoto hata kama inatisha, usiogope, chukua hatua ya maombi. Mungu anakuwa anakuonesha ili uchukue hatua utoke kwenye shimo. Ndoto ni kwa ajili ya Mungu, uongee naye akuonesha. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14, 15 hadi 16 na kuonesha dhahiri kwamba naongea na wewe kupitia ndoto, lakini watu wengi hujali, mara hawajali, mara ya kwanza, mara ya pili, kupitia ndoto, kupitia maono, lakini watu wengi huwa tunapuuza. Leo usipuuze ndoto hata siku moja. Mungu anakuwa anahitaji akukomboe. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. Mungu anawapenda, ndio maana anakuonesha ndoto ili akutetee dhidi ya adui anayetaka kuharibu maisha yako. Naitwa Apostle, I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.